Kutokana na kuanguka kwa jumba la Beit Al Ajaib jana. Kwa maelezo niliyopata, walioathirika ni watu 6. Wawili Mwenyezi Mungu kawahitaji na wametangulia mbele ya haki, na serikali inabeba mzigo wote kwa mazishi yake na ubani vile vile. Wawili wako taabani, hali yao wako ICU, tumewaona, lakini hali inaenda vizuri, inaridhisha. Wawili hawajambo, wako katika wodi za kawaida hizi, nao vile vile tumewapitia. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana madaktari pamoja na wauguzi na wafanyakazi wote kwa jinsi walivyowashughulikia wagonjwa hawa. Kazi ya daktari ni kazi ya wito na ni kazi lazima uache mambo yako yote, uwe na huruma. Kwa hivyo kwa wagonjwa wetu hawa ambao waliathirika, nimeridhika kwamba wanaangaliwa vizuri, na pale ambapo itabidi tupate msaada kutoka kwa wenzetu Dar es Salaam, tutafanya hivyo, kuomba msaada, na wenzetu wako tayari kutupa msaada huo. Lakini pia nimewaangalia wagonjwa wengine, nao vile vile kila mmoja anasema anapata nafuu, isipokuwa kuna malalamiko ya hapa na pale. Moja ambalo mmoja kalalamika ni suala la dawa, wananunua dawa, na sera ya serikali ni kwamba dawa zinatolewa bure, lakini tumeelezwa na madaktari na viongozi wa wizara kwamba tatizo ni kwamba hawajatiliwa fedha kwa muda mrefu. Kwa hivyo hili ni tatizo, na tunajua hali yetu tulivyo, na niwaomba wagonjwa na jamaa zao wawe na subira, kwa sababu serikali haitaki hata mmoja aathirike au asitibiwe. Kwa hivyo tutajitahidi inavyowezekana kama serikali kuona kwamba hospitali zetu zote, sio Mnazi Mmoja tu, lakini zote pamoja na vituo vya afya wanapata dawa kwa wakati, ili wenzetu ambao wanakuja kutafuta matibabu waweze kupata matibabu na waridhike. Kwa hivyo tutalifuatilia hili tuone tatizo liko wapi na kuhakikisha kwamba priority ni wagonjwa wetu wapate kutibiwa katika hospitali zetu. Kwa hivyo kwa hili huwezi ukalaumu madaktari, kwa sababu madaktari ni lazima waletewe. Sasa hiku wanaoleta hawa ndio tuangalie tatizo liko wapi. Kwa hivyo nashukuruni sana. Alivyosema hapa kwamba majengo haya ni ya zamani sana na architecture yake ni tofauti sana na majengo ya sasa. Na majengo aina hii sio tu hapa Beit Al Ajaib, lakini unaweza kusema Mji Mkongwe wote una majengo ya aina hii, na kwa sababu kwa muda mrefu hayajatengenezwa, hayajakarabatiwa, basi nayo iko katika hali mbaya sana, na humo mnaishi watu wengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri kabisa kabisa pamoja na mamlaka ya Mji Mkongwe mfanye tathmini, mupitie jengo moja baada ya moja kuona kwamba linafaa kukaliwa, na kama halifai, hii si suala la muhali. Maisha kwetu sisi ndio jambo la kwanza kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo mfanye mkae na mamlaka ya Mji Mkongwe, majengo yote ya Mji Mkongwe muangalie kabisa kabisa, na lofaa kukaliwa likaliwe, lile ambalo halifai tunazungumza nao wahusika na watatufahamu, kwa sababu tumo katika kunusuru maisha yao, si jambo jingine lolote lile. Lakini chukua nafasi hii kuwashukuru sana sana askari wetu wa vikosi vyetu kabisa, Kwa kazi kubwa walioifanya, kazi ya mfano kabisa, kazi ambayo naambiwa wamejitolea tangu kutokea tokeo hili, hawakuchelewa, wamefika hapa kwa wakati na wameanza kazi ya uokozi na wamefanikiwa alhamdulillah kuwaokoa wenzetu wanne ambao sasa wako hospitali na sasa hivi natoka kuwakagua, hali zao zinaendelea vizuri. Lakini vile vile kwa bahati mbaya tumepoteza watu wawili. Tunasikitika sana kwa sababu hatupendi tupungukiwe, na maisha ya mtu yana thamani kweli kweli. Kwa hivyo ni bahati mbaya, na Mwenyezi Mungu akishaandika huwezi binadamu ukazuia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikadiria watu wawili hao, siku yao imefika na kawachukua roho zao. Sisi wajibu wetu ni kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu awapokee na awasamehe makosa yao, awarehemu na awalaze pema peponi inshallah, na familia zao Mwenyezi Mungu azipe subira. Lakini kamanda, serikali imefurahishwa sana na kazi ambayo mmeifanya. Sasa hivi tuna matumaini makubwa kwamba maafa ya aina hii yakitokea, askari wetu wanaweza wakayakabili. Kwa hivyo hongereni sana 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 kwa kazi nzuri mnayofanya.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.